Yes, inakuwaje mtazamaji wa Lokoma TV? I hope you good. I'm good. El Nino, that's my name. Instagram ELNINO_poison voice, masaa 24 siku 7 za wiki inapatikana pale. The man behind the camera anaitwa Msukuma_ pale Instagram. Hakikisha umekuwa wa kwanza kubonyeza alama ya kengele hapo kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV ili kupata golden infotainment, lakini pia kupata exclusive interview ambazo zina appear ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo napiga story na one among the TikTokers dancers ambao wanafanya poa sana. Mshikaji anaitwa Left. Ameappear kwenye video na challenge za Nandy, BILLNAS, Zuchu na wasanii wengine kibao. Waga ana dance lakini ametuongezea kitu fulani hivi. Nguo zake waga ni oversize. Alafu maono ni mengi sana. Leo tunaenda kupiga naye story, utaenda kuyafahamu mengi ambayo ulikuwa uyafahamu.
Misio bikira, bikira, najuaga utamu wa kale kanyama. Nilikuwa na mtoto, nampenda kama mtoto, animalizaga uroto wa moto.
Mengi ambayo ulikuwa uyafahamu tunaenda kuyafahamu very soon. Inakuwaje mwana?
Kama kawa, niko poa fresh.
Uko poa? Okay, Instagram page yako pale jina nimesoma limeandikwa Left. Nikawa najiuliza ni tumebuni au ndo jina lako?
Ah, lile jina ni la kwangu. Ya, lile jina ni la kwangu.
Okay, jina la kwako kabisa umepewa na wazee.
Ah, lile jina mimi kwanza ni left handed. Ya, mimi ni left handed kwa kila kitu. Yaani complete left handed. Hilo jina la left alinipatia mama yangu. Ya, kwa hiyo wakati nipo mdogo alijitahidi sana kunichange niwe natumia mkono wa kulia na kufanya mambo yangu mengi na mkono wa kulia na kutumia upande wa kulia, lakini ikashindikana. So nikawa naitwa tu left left. Mara ya kwanza ilikuwa so left, ilikuwa ni left ya kushoto. Left au mashoto mashoto. Ya, ila mama mwenyewe akaifanyia modification akanitaga left left. Ya, so ndo nikafunguaga page ile nikaandika left. Ya, hilo jina ni dedication kubwa kwamba amenipa mama yangu.
Okay, sawa, kafungua page na kila kitu kienda viral. So let's start kwenye idea. Ulipata wapi idea? I know dancing, kila mtu ana dance, kila mtu anaweza kudance, lakini kwa nini uliamua kujitofautisha na ukaongezea vitu vyako?
Ah, kikubwa kabisa ni creativity. Yeah, first of all ni creativity matters kwa sababu madancers tupo wengi kama mnavyoweza kuona, kila mtu anacheza lakini kila mtu pia ana ubunifu wake. Walianza kina, siwezi kuwataja, lakini kuna watu walianzaga na mataulo kama mnafuatilia, kuna watu walianzaga na mataulo, wakaja watu wanaweka manywele something like that, ya, wakaja watu wanavaa madela, wengine wanavaa visketi. Hiyo yote ilikuwa ni kuvutia audience kwamba uonekane wewe ni mtu wa tofauti na wengine wanachokifanya. So mi nilipokaa nikakaa nikawaza, hiyo idea kiukweli ilikujaga, yani ilikuwa ni unfortunate kwa sababu kuna kipindi nilirudigi kwa mzee wangu, maana mimi nyumbani kabisa ni Morogoro. Ya, nyumbani kwa baba na mama ni Morogoro. Niliporudi kule nilikuwa nafanya shooting, lakini kule location zilikuwa nyingi, sio nzuri. Ya, so nikanuaga setup yangu mwenyewe ya green screen, nikawa nafanya shooting na stand nategesha nafanya shooting some things like that, green screen, nikawa navaa tu kawaida. Kabla ya kuanza na zile nguo kubwa, kwa mashabiki ambao wameanza kunifahamu mimi, nguo zilizoanza kunitoa za kwanza zilikuwa ni nguo za kipasta. Walikuwa wananitaga pasta. Ile ya pasta zilikuwa ni nguo zangu mwenyewe. Nilikuwa na suruali ya kitambaa, then nikachukua na shati la kitambaa jeusi, nikavaa miwani na viatu, nikawa nacheza huku nimevaa kama pasta. At first ile content pia ilienda viral, nilianza na ile ikaenda, then ikafika kipindi nika switch. Yeah. Ile ilienda sana tu, nikaja nika switch nikawa navaa kama babu. Yeah, alikuwa babu mmoja lakini anamwaga sana. Yeah, ile ya babu nilikuwa navaa vest, napaka some powders na shoot na kanda mbili, yani kama mbabu fulani hivi. Ile ya babu pia ilienda lakini sio sana. Then ndo nikakaa nikawazaga nikasema hivi nikivaa hizi nguo za baba, ya, nikivaa hizi nguo zake za baba kwa sababu ile fashion ni ya wazazi wetu, ya, ni ya wazazi wetu. Nikasema hivi hizi nguo za baba mbona kama zina kitu. Ya, sure, sikio nikazichukua, nikavaa, nikafanya shooting for the first time, ila niliweka zile wanaovaa zile nguo kubwa pembeni na main character ambaye ni babu nikamweka katikati, kwa sababu nilikuwa na green screen, kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kufanya kushoot hata zaidi ya mara nne, then nikaja nikazinta Nikaja nikazicombine pamoja ikaonekana kama video moja. Ya, nilianzaga watu nikaona kwenye comment wakapenda sana wale watu wa pembeni. Ya, huyu wa pembeni akae katikati, huyu wa hivi afanye nini, kwa sababu kuna mashabiki zangu wengi walikuwa wanajuaga wale wa pembeni ni watu wengine. Ya, lakini wale wote ni mimi. So waliona zile wa pembeni akae katikati. Sasa nikasema huyu babu kukaa pembeni hapana. Huyu babu ngoja nimtafutie. Yaani nikampostpone kidogo. Ya, nikamweka pembeni then nikawa na deal sana na zile nguo kubwa. Ya, nikaanza kushoot na zile nguo, kweli vitu vikaanza kuonekana. Nilipoanza kucheza nilianza kucheza nyimbo za Kikongo. Ya, hata kwenye page yangu ya TikTok mashabiki zangu wengi sana ni Wakongo. Ya, kwa sababu Wakongo walikuwa wanavutiwa sana na video zilikuwa zinaenda sana, zinakuwa shared sana hivyo. Then nikaanza sasa kuziingizia na hizi nyimbo za kwetu. Ya, nikaona wasanii pia wanapenda, so idea ilikuwa kama hivyo.
Sawa, umetaja hapo kwamba hizi nguo ni za wazazi wetu. Sijakunyaka vizuri, unataka kuniambia lile vazi ni la mzee kabisa, umechukua kwa baba au kwa babu au?
Lile vazi nilichukua kwa baba. Ya, niliachukua mavazi yalikuwa kama manne, mashati ya juu manne na masuruali makubwa yale ya chini manne. Ya, nilikuwa natumia nguo zake hivyo. Hata yeye mwenyewe alipokuja kuona alikuwa very very surprised, kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa nachukua kwa kumuibia. Akienda kazini wakisahau ameacha mlango wazi au funguo anapoweka mimi sinapajua. Nafungua nachukua nguo hivyo nafanya shooting. So ilikuwa kama hivyo. Ila zile nguo ni za baba na sio nguo tupu. Wakati naanza nilikuwa navaa mpaka viatu vyake. Vilikuwa viatu fulani vikubwa vyeusi. Na hata ile miwani pia ile. Ya, kuna kipindi mimi babangu alikuwa anasumbuliwa na jua macho hivi, jua anasumbuliwaga na macho. Kwa hiyo ile miwani pia ilikuwa ni ya kwake, ile ni sunglass. Ya, nikachukua na ile miwani nikaona watu wamependa, so hivyo.
Sawa, right now nimeona ume blow up sana na mimi video ambayo imenifurahisha ni ya kuona nyimbo ya Nandy Amen, if I'm not mistake. Mule ndani wewe umefanya challenge na nguo zako na karakta yako, lakini pia Nandy naye akavaa usika wako, BILLNAS naye akavaa usika wako. Tell us about it.
Ile bwana, ile ilikuwaje? Ile mimi ninakuaga nafanyaga mawasiliano na meneja wake Nandy. Ya. Yeye pia ni shabiki yangu na mimi namkubali sana na yeye mwenyewe ananikubali sana. Ya, tushafanya kazi nyuma hata kabla ya hii Amen, lakini hazikutembea sana kama hii ya sasa hivi. Ya, hii ya sasa hivi alinicheka akaniambia kuna 1 2 3 nyimbo umeiona? Nikamwambia ya, nimeiona. Tukaongea pale tukafanya na makubaliano hivyo, tukaclear kila kitu, akaniambia ifanyie kitu. Ile nyimbo wakati inatoka ilikuwa ishatungiwa challenge yake kwa wanaofuatilia Instagram na TikTok. Nandy alisha post kuna challenge alicheza na madansa wake wale wa kike, ndio ilikuwa official challenge. Ya, so ile ilienda ilienda, lakini mimi nikaja kufanya kitu cha tofauti. Nikaisikiliza nyimbo, nyimbo ni ya dini sawa, lakini kwa sasa hivi mziki wetu ulivyo kama unavyoona, huwezi kumkataza mtu eti asiimbe maneno ya dini au nyimbo za dini kwenye amapiano au kwenye nini, no. Kila mtu ana namna yake ya kumshukuru Mungu. Ya, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia ninavyocheza ni kipaji Mungu amenipa. So huwezi kunipangia eti nyimbo hii cheza hivi, nyimbo hii cheza hivi. Japokuwa ile video nilipost for the first time watu walikuwa wanasema oh, nyimbo ya dini amen, afu na mambo ya kukatika. Yeah. Ila mimi sidiligi sana na zile comment. So nilifanya ile challenge nikamtumia manager. Nilipomtumia akaniambia ipost mcollaborate Nandy, nikamcollaborate aka accept na ikafanya vizuri ikaenda. Nandy mwenyewe aliipenda. Zikapita kama siku mbili akaniambia, akanitumia location, njoo sehemu fulani na zile nguo. Nikaenda nikafika pale nikawa mimi, Nandy, manager na Set Fibi. Yeah. Tukafika pale akasema inabidi kila mtu ashutie na hizi nguo. Japokuwa hiyo ilikuwa ni fixed idea, ila main idea kabisa ilikuwa kwamba niende na nguo pea tatu au mbili ili tushuti wote kwa pamoja. Sasa zile nguo nyingine zipo mbali kidogo. Nilikuwa na pea moja available ambayo ndio ile pea ambayo imetrend sana sasa hivi. So nikaenda nayo, Nandy akasema hata kama ipo moja tutafanya hivi na hivi, tutaedit. Ile idea ni ya Nandy kwamba anaanza yeye, nakuja mimi, anakuja Phoebe, ni idea yake. Ya, na imeenda watu wameipenda. So tulivyoshoot ile pale, yeye mwenyewe aliipenda akasema hii ndio itakuwa official challenge ya hii song. Na alipoipost ilikubali. Ilipoenda baada ya siku mbili tena akanipigia tena simu. Nikaenda nyumbani kwa Nandy, akaja BILLNAS, nikamuelekeza zile style, akaniambia muelekeze, nikamuelekeza. Tukatoka nje pale akawa Ana shoot. So zile nguo zote, ile yote ni pair moja. So kwamba kuna ku upgrade ya kwamba kuna nguo hii labda ukanunue nguo nyingine yenye rangi kama ile, hapana. Ile nguo ni pair moja na ni nguo za mzee wangu. Yeah.
Hivi ilikuwaje wakati unamfundisha BILLNAS kudance? Kwa sababu yale mauno ya nenga bwana yana matatizo kidogo.
Kaka yangu yule bwana BILLNAS, yeye in short kwanza ujue hajabase sana kwenye issue za ku dance dance hizi yani. Yeye mara nyingi yeye ni mwimbaji kama watu wanavyomfahamu, BILLNAS ni mwimbaji. Japokuwa NANDY naye ni mwimbaji lakini ana idea kidogo kwenye kucheza. Ya, kuna wasanii ambao wana idea za kucheza na kuna wasanii ambao ya kakaangu BILLNAS idea ya kucheza anayo, lakini zile style zilimuia ugumu. Kwa sababu wewe mwenyewe si unajua sio kila mtu ataweza kufanya kama vile. Yeah, so nikamfundisha hata pale kwenye wakati anashoot mimi nilikuwa pembeni. Mimi namfanyia maana alikuwa hajasikalili vizuri. Oh, mimi nazishindwa, nikamwambia basi wewe utashoot, mimi nitakuwa behind the camera nafuatisha ili wewe unakuwa unanifuatisha mimi. Ndio tukapata kile kitu. Na bila NANDY kumhype ile siku tusingepata kile kitu. Yeah.
Ilikuwa challenge sana.
Ilikuwa challenge sana.
Sawa, nimependa namna ambavyo unafanya kazi, lakini umemzungumzia NANDY na video ambayo imetoka iko fresh, unafanya poa. Then after pia nimekuona umefanya kazi na ZUCHU, kuna challenge pia umefanya naye, hani kama sikose.
Yeah, sure, nimefanya kazi pia na ZUCHU.
Tell us the moment ambayo ulipata hiyo nafasi kufanya kazi na ZUCHU. You know, ZUCHU ni mkubwa as well as NANDY pia ni mkubwa, lakini wote wana situation tofauti. Umetuambia kwa NANDY ulikuwa ukizungumza na meneja wake ndio maana ukapata na chance. Kwa ZUCHU ilikuwaje kwaje?
Kwa ZUCHU nisiwe mnafiki wala muongo, ila kwa ZUCHU alini DM Insta. Ya, kwa sababu kabla ya kutoa ile nyimbo yake ya Hani, kuna ile nyimbo yake ya nyuma ile nani ile Sakadumba, ile Sakadumba sijui Sagarumba wanasema. Yeah. Ile nyimbo mimi nilisaidia sana kuipush kwa kiwango kikubwa sana. Yeah, na yeye mwenyewe aliona na ali appreciate for the first time, ali appreciate aliniambia kweli umefanya vizuri. Ila hatukutafutana. So alipotoa hii nyimbo yake mpya kabla hata haijatoka, aliniita one week before nyimbo haijatoka. AliniDM akaniambia nitumie namba zako, nikamwambia sawa haina shida. Nikamtumia namba zangu, akanipigia akaniambia kesho kama utakuwa na muda tufanye kazi, uje nyumbani. Nikamwambia sawa haina shida. Kweli kesho yake nikamcheck, akaniambia sawa nipo busy kidogo nitakwambia muda ambao nipo free. Kafika mida saa sita sita mchana akanipigia, akanitumia namba za mtu pale nyumbani kwake ili anielekeze directions kwa sababu nilikuwa sipafahamu. Nikafika pale, akaja tena, alipofika alifurahi. Mimi nachoshukuru Mungu, wasanii wengi ninapofanya nao kazi hata muda wa kushoot wanakuwa wenyewe wana enjoy. Ya, tulikuwa tunacheza pale, akiniangalia anacheka sana. Tulikosea kama mara 5 6 hivi. Tukicheza kidogo anacheka mpaka anakimbia. Ah bwana, cheza kwa nyuma yangu, mimi nikikuangalia anacheka. Yeah. So alikuja pale tukapiga story mbili tatu. Nilienda kawaida kama hivi nilivyo, nilikuwa kawaida. Yeye mwenyewe hata kuninotice kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu. Yeah. Sema kumbe ndo wewe upo smart lakini unajiwekaga. Kaambia hamna. Akaenda kuswitch na mimi nikaenda room kuswitch, nikaswitch. Director akaja. Moment zilikuwa ndo kama hivyo, tulikosea kosea sana na ZUCHU. Yeah.
Okay, anaitwa Left. Left mimi naongezea pale mbele Left Mauno kwa sababu yale mauno sio ya nchi hii mzee wangu. I hope pia umepata kuyaona mauno kupitia YouTube channel yetu hapo wakati interview inaendelea. El Nino, that's my name, Instagram ELNINO_poisonvoice. Na nipata pale masaa 24 siku 7 za wiki. Mwanangu ambaye napiga naye story na nimetoka kupiga naye story anaitwa Left. Instagram andika Left, lakini hiyo Left inakuwa na nukta, si ndio?
Mtu akiingia Instagram, kwa sababu sasa hivi account imekuwa, tunashukuru Mungu, account imekuwa, kazi zinaonekana, mashabiki wapo. Ukienda kwenye search bar pale, jina langu ni Left, lina L na vile vinukta, lakini mtu akiandika tu, ukiandika tu LEF bila vinukta, mimi ndo nitakuwa wa kwanza on suggestion. Ukiandika Left utaniona pia. Yeah. So haina haja ya kuandika vinukta, ukiandika tu Left au Huncholi utanipata kote TikTok, Instagram, YouTube.
Sawa, nafikiri tumemsikia TikTok, Instagram na YouTube anapatikana pale. Mimi nimemalizana na yeye na kuacha wewe ukapitia kazi zake Instagram pale. Niingia Instagram ya NANDY, ZUCHU na mastar, ma celebrity kibao. Amefanya nao kazi, utaenda kupata kuyaona mauno. Nafikiri na mimi pia nikitoka hapa inabidi nipate darasa kidogo la kupiga mauno yale. The man behind the camera anaitwa Msukuma Underscore pale Instagram. Yeah, ndo mwana ambaye anahakikisha na waka kila siku mbele ya kamera yako. Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV, to follow Instagram Lokoma TV, utakuwa umetisha sana. Huncho.
Yeah.
Oh, asante kwa time yako, ni kuache ukaendelee kufanya maajabu duniani.
Yeah, asanteni pia kwa muda wenu. Hivyo Mungu azidi kuwafungulia kama sisi tunavyofunguliwa wote vijana. Tuzidi tu kuombeana.
Nakubali.
Yeah, sure.
Till next time, ciao.